Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni bado kidogo tu, kidogo tu Diamond azae, yani apate watoto ambao wanafanania tarehe za kuzaliwa pamoja na mwezi.
Ya kabisa. Kabisa kabisa. Kwa manake ni ilikuwa huyu mtoto wake wa kike tarehe 6 mwezi wa 8, lakini haka ka kiume ambao kazaa na Hamisa kenyewe tarehe 8 mwezi wa 8.
Kumbe inawezekana sasa.
Okay.
Inawezekana sasa siku Diamond akiishi na watoto wake wote, Tiffah atakuwa anamsubiria Dylan.
Watakuwa wanafanya Yeah, lazima.
Hawa ni ndugu hawa.
Au ni ndugu wenyewe.
Ya timu Zari sijui kwa nini wanawatenga hawa.
Mpaka wanamuita baba watatu, baba watatu akimaanisha ni baba NJ, Tiffah na Nillan, lakini D Dylan wanamuondoa. Na wakisi sijui yeye ni mtoto wa nani, sijui unajua mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu kama baba yeye mwenyewe anatambua ana watoto wanne, sita sijui na wengine saba, wengine ambao tunawafahamu, lakini sisi ambao tunawafahamu na kiserikali tunawafahamu, hata kama ikitokea mgao wa mali tunaweza tukasimamia, jamani mpeni na Nillan, mpeni na Tiffah, mpeni sisi ambao tunafahamu ni wanne, lakini wale wengine wakijaga wakaanza kulialia mara tuna sisi tupo, tuseme sisi hatuwajui. Hata sisi Together tunasema kwamba sisi tunaoongeleaga mara nyingi ni watoto wanne wa Diamond Platnumz. Kwa nini mlikuwa wapi miaka yote hiyo? Kwa nini msingejitokeza?
Yaani kwa sema tu kwamba kuna watoto wawili, maana yake tayari hapo tayari umeshatambulisha kwamba
Watajitokeza wengi, watakuwa wengi. Ya ukisema kwamba ni watoto wengine nje wawili, sasa wanakuja wanne, ni mimi, nani anayenijua? Nani? Hivyo unacheza. Alisemaga baba ana watoto sawa, alishasema ana watoto wanne, wawili nje, alafu wanakuja sita. Ni mimi, nani utachagua nani sasa pale? Alafu mwamba hayupo. Itakuwa ni kazi sana. Wanajitokezaga na wake, ni mimi kabisa, semaga mimi nishazaa naye mtoto wa kike.
Ati kuna DNA.
Sasa baba,
Unachukua mfupa baba.
Yeah, of course inawezekana. Sasa hiyo process ya kwanza kufanya tena haya matukio inakuwa ni kazi sana.
Unachukua nywele wa baba. Kwanza kufukua mwili ile mtoto watoto wamekuja 10.
Kwanza kufukua mwili, kuchukua nywele, mkapime DNA, mkuja 10, ni mimi kabisa, kwa nani kata mama Dangote anajirusha pale mtoto. Unaona zile. Kwa hiyo ndio hivyo. Sisi tunawafahamu hawa wanne.
Kwa hiyo timu Zari wasio wanamtenga huyo mtoto.
Huyu ni mtoto wa Mondi.
Huyo mtoto bwana, Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti hapa picha kama tatu ambazo zinaonesha mtoto huyo akiwa kule Zanzibar, yuko na mama yake kule anakula bata, na nadhani lengo la Hamisa kwenda Zanzibar ni kwa ajili ya birthday ya huyo mtoto.
Yeah, sure. Wameenda kwa maandalizi na kusherehekea party ya mtoto huyu.
Kwa inawezekana huyo mtoto akawa na birthday party kubwa kuliko Tiffah.
Na alafu unajua huwa mara nyingi wana compare. Nakumbuka mwaka jana ilivyokuwa ya Tiffah, wakasema kwamba ya Tiffah imeshaonekana, tuone sasa upande wa pili. Ndio ikaja ikazuka kwamba usiku ule Diamond alitaka kwenda, mama Dangote akamzuia. Akasema kweli jamaa watu akatoroka.
Akaja akatoroka.
Akasema yeye kweli Diamond na kutoroka kweli kwenda sasa nchi na mambo kweli kwamba kaneti pale katulia.
Akamkuta Fred Vunjabei pale, Fred Vunjabei alipomuona Fred Vunjabei akajikataa.
Alikuwa anataka atoke na Hamisa usiku ule, lakini Diamond ndo akafanya alipofika tu ameneti nini na kikosi kakamchukua na wakaenda usiku kuspendi wote.
Hamisa kakamkimbilia.
Ilikuwa ni hivyo, lakini Diamond na Diamond mambo mengi sana.
Ila Tanzania na mambo
Lakini Diamond pia alimposti mtoto akamtakia, na tunataka tuone kesho atamposti, na lazima atamposti mtoto wake bana, hii damu yake lazima amposti, unajua zile. Kwa hiyo ndio hivyo, kesho na pia mtoto anatimiza miaka 4. Kwa Diamond ana mtoto na miaka 6, ana mtoto ambaye ana miaka 5, ana mtoto ambaye ana miaka 4. Ni nani mwezi wa itakuwa kama mwezi wa 11, wa 9 hivi wa 12, yule wa kiume anakamilisha 5, yule nani Nila anakamilisha 5, huyu hapa amekamilisha 4, Tiffah amekamilisha 6.
miwili. Nila. Sawa.
Yule mwingine mwezi wa 10 tarehe 2 miwili.
Miwili.
Kijana ndio huenda pia hapo katikati hapo.
Miwili mitatu.
Miwili. Bado kadogo kale, ndio kawaisha na unataka kukawaisha miwili.
Miwili.
Kwa hiyo huenda pia kuna mtoto ambaye ana miaka 3 wa Diamond lakini hajulikani yuko wapi. Huenda anaweza kaja kuna wa miwili, mitatu, minne, mitano, sita kama shule. Ukianza kutupanga wewe moja pita hapo mwaka moja mbili kulingana na miaka.
Da. Mobetto bwana akaja akaandika kwamba my buba. My buba.
My buba.
Anasema kwamba Dylan kesho atatimiza miaka 4.
Habuba.
Anasema asante Mungu na kushukuru sana. Alafu akamtagi pale, anasema akamtagi pale mjamaa fulani hivi, anasema asante sana kwa kutupa furaha huko Zanzibar kwa wanajuana wenyewe, au sio?
Yep.
Lakini kikubwa anasema kesho bwana mtoto huyu anatimiza, kwa anatoa kama alert
Anatimiza miaka 4
kesho.
Kwa maana yake kesho kitanuka.
Kesho mambo ni burudani. Akiwa kule tumeweza kuona video akiwa mamake yuko kule, Hamisa watoto wake wote wawili.
Ndio maana ameenda na familia.
Ameenda familia kusherehekea party kule Zanzibar kama kawaida pesa.
Diamond pia sasa atatoa?
Lazima atakuwa ametoa pesa, ndio maana ameenda kufanyia kule party. Kwa lazima yule jamaa analea watoto wake. Sema tu watu ni kwamba wanakuwaga na maneno sana. Yaani sidhani kama Hamisa ameshindwa kumwomba pesa mzazi mwenzie kwamba bana kuna party ya mtoto wako unajua siku fulani anatimiza afu Diamond akavunga. Mimi naamini pesa kama Diamond ananunua macheni manini ashindwe kutoa pesa kwa ajili ya mtoto wake. Amenunulia chain WCB nzima ile crew na zile akwambia ni OG. Alafu kweli ashindwe ku hadi madensa hadi familia Kaisma.
Sio WCB nzima, hadi katoto ka
Yaani tuseme wale si ndio Wasafi wote.
Familia yote Mama Dangote.
Au familia yote ya Wasafi. Hivi kusema Wasafi paka tangazaji eti sijui tusemeje tu. Lakini tu wengi wamewanunulia macheni hivyo tu kirahisi. Kwa hiyo lazima na pesa ameweza kutopa pale kwa ajili.
Na Diamond bwana angemletea mpaka na mtoto wake. Sasa kama ameweza kumletea mtoto wa Esma cheni.
Bado wadogo yatawazidia. Utakuwa unavaa mtoto macheni ameninginia shingoni. Kwa hiyo hawezi hata kutikisa hivi mtoto anashinda.
Mbona alikaletea katoto ka Esma?
Sikale kabinti kakubwa kenyewe. Sikale kana kataia kakubwa kale kenyewe, kakubwa kenyewe kale bado kenyewe tofauti na wacheki ile taraja ya kupewa kwa sababu ni mdogo.
Angemletea kadogo tu hata.
Hata siku nyingine next time akienda China.
Ndio anawapa nguvu timu Zari waseme
Lakini si fresh tu, lakini sasa hata kina Tifa si hawajapewa ngoma draw. Wake ni mle mle wote. Kwa atasema kwamba hakuna kumcheka mwenzie. Sisi tumepewa macheni yenyewe wapi? Wote hamjapewa. Kwa ngoma ni mdundo. Tuko sawa.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Mwamba happy birthday. Kwa sababu kwamba kweli ni kwamba sijawahi ona timu mbovu kama Yanga. Huyu jamaa ameshakomaa. Analipwa.
Anasikia ni shughuli.
Huyu hapa anasema kwamba ni wahi kucomment happy birthday in advance kabla ajaja yule muuza. Jamani. Huyu mwingine anasema kwamba handsome. Sasa kwamba anatakiwa avae apendeze. Anatakiwa avae Mtoto wa star anatakiwa avae apendeze.
Pendeze.
Kwa hiyo hapo anamaanisha hajapendeza.
Huyu tu. Lakini mtoto katika mtoto ambao pia tunavaa vizuri, katoto haka kanavaa vizuri sana. Kako vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba yes, anatakiwa apendeze na kuweka mapozi ya kitoto na sio anamfanya mtoto kama mzee.
Jamani. Amejipenza timu Zari moja hapa anataka kutikisa Insta.
Umeingia sasa kwamba yani mtoto anavarishwa magauni yani kama malkia wa kwanza wa Uingereza. Ka. Huyu mwingine anasema hapa wanamponda Zari.
Okay.
Anasema nimeelewa hapo kwamba yani mtoto anavalishwa mgauni kama malkia wa kwanza wa Uingereza. Tifa.
Sure, nilikutana nao ilikuwa ni juzi. Ilikuwa ni juzi jana. Baada ya kupostiwa wakasema kwamba jamani, hii nguo kwa chini ni nzuri lakini kwa juu imekaa ovyo ovyo jamani. Nilikuwa niona kwa timu Zari na wakamshambulia akamwambia kwamba mtoka hapo, tokea hapa. Una haja ya kununua nguo kama hivyo. Kweli of course eti kama malkia wa kwanza wa Uingereza timu Hamisa hawa.